Bwana Yesu asifiwe. Karibuni siku ya leo tukaweze kusoma neno la Mungu, na siku ya leo tunaenda kusoma kitabu cha Danieli mlango wa kwanza. Kitabu cha Danieli mlango wa kwanza kuanzia ule mstari wa kwanza, na nitasoma kwa uwezo wa Mungu. Karibu tukasome neno la Mungu. Katika mwaka wa tatu wa kumiliki kwake Yehoyakimu mfalme wa Yuda, Nebukadreza mfalme wa Babeli alikwenda Yerusalemu akauhusuru. Bwana akamtia Yehoyakimu mfalme wa Yuda katika mkono wake, pamoja na baadhi ya vyombo vya nyumba ya Mungu, naye akavichukua mpaka nchi ya Samaria, mpaka nyumba ya Mungu wake, akaviingiza vile vyombo katika nyumba ya hazina ya Mungu wake. Mfalme akamwambia Ashpenezi mkuu wa matowashi wake awaletee baadhi ya wana wa Israeli wa uzao wa kifalme na wa uzao wa kiungwana, vijana wasio na mawaa, wazuri wa uso, wajuzi wa hekima, werevu, kwa sababu ya maarifa yao, wenye kufahamu elimu, watakaoweza kusimama katika jumba la mfalme. Tena alimwambia awafundishe elimu ya Wakaldayo na lugha yao. Huyo mfalme akawaagiza posho ya chakula cha mfalme na ya divai alikunywa, akaagiza wasinywe hivyo muda wa miaka 3, ili kwamba hatimaye wasimame mbele ya mfalme. Basi katika hao walikuwa baadhi ya wana wa Yuda, Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria. Mkuu wa matowashi akawapa majina, alimwita Danieli Belteshaza, na Hanania akamwita Shadraka, na Mishaeli akamwita Meshaki, na Azaria akamwita Abednego. Lakini Danieli aliazimu moyoni mwake ya kuwa hata vitia unajisi kwa chakula cha mfalme wala divai alivyokunywa. Basi akamwomba yule mkuu wa matowashi ampe ruhusa asijitie unajisi. Basi Mungu alimjalia Danieli kupata kibali cha na huruma machoni pa huyu mkuu wa matowashi. Mkuu wa matowashi akamwambia Danieli, mimi namwogopa bwana wangu mfalme aliyewaagiza ninyi chakula chenu na vinywaji chenu. Kwa nini azione nyuso zenu kuwa hazipendezi kama nyuso za vijana hirimu zenu? Basi kwa kufanya hivyo mtaharisha kinywa changu mbele ya mfalme. Ndipo Danieli akamwambia yule msimamizi ambaye mkuu wa matowashi amemweka juu ya Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria, tafadhali utujaribu sisi watumishi wako muda wa siku 10, na watupe mkate tule na maji tunywe, kisha nyuso zetu zitakamwa mbele yako na nyuso za wale vijana wanaokula vyakula vya mfalme, utatutendee sisi watumishi wako kadri ya utakavyoona. Basi akawasikiliza katika jambo hilo, akawajaribu siku 10. Hata mwisho wa zile siku 10 nyuso zao zilikuwa nzuri zaidi, na miili yao ilikuwa imenenepa zaidi kuliko wale vijana wote waliokula chakula cha mfalme. Basi yule msimamizi akaondoa posho ya vyakula na ile divai alivyopewa wanywe, akawapa mtama tu. Basi kwa habari zao vijana wanne, Mungu aliwapa maarifa na ujuzi katika elimu na hekima. Danieli naye alikuwa na ufahamu katika maono yake na ndoto, hata mwisho wa siku zile alizoziagiza mfalme za kuwaigiza. Mkuu wa watowashi akawaingiza mbele ya mfalme Nebukadreza. Naye mfalme akazungumza nao, na miongoni mwao wote hawakuonekana waliokuwa kama Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria. Kwa hiyo wakasimamia mbele ya mfalme, na katika kila jambo hekima na maarifa na ufahamu aliyowauliza mfalme, akawaona kuwa walifaa mara 10 zaidi ya waganga na wachawi waliokuwa katika ufalme wake. Tena Danieli huyo akadumu huku hata mwaka wa kwanza wa mfalme Koreshi.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki kwa kusoma nami kitabu cha Danieli mstari wa kwanza, mlango wa kwanza mstari wa kwanza mpaka mstari wa 21. Mpaka kipindi kingine tutakapoendelea, na Mungu wa mbinguni awabariki. Shalom.